Kapombe, uko vizuri?
Niko poa.
Karibu sana kwenye Random Questions.
Shukrani.
Bwana Kapombe, kipi rahisi kwako kati ya kupiga pasi na kupiga cross?
Cross.
Una enjoy zaidi kupiga cross?
Na enjoy kabisa kupiga cross.
Swali la pili, swali langu ni korofi kidogo. Ulishawahi kutaniwa mtu kwa sababu ya ile kuomba msamaha Mama Esther afu kavaa ni t-shirt ukanani ukaonesha ile sign kwamba ile Mama Esther namuomba radhi? Ulishawahi kutaniwa na wachezaji wenzio?
Huo utani niliweza kuupata. Unajua katika maisha yetu ya soka ni kama familia. Kwa hiyo utani upo muda wote na nilikuwa nataniwa, lakini baadaye mwisho siku ikapita.
Ukiwa unapiga rondo, mchezaji gani ambaye mkienda kwenye rondo wewe unajua kabisa hapa hii rondo tutafanya tu lakini nitacheka mwanzo mwisho?
Wachezaji wapo. Kwanza tukicheza rondo yetu huwa tuna watu tunajitenga, tunajiita mafundi. Kwa hiyo kwanza mimi nikiwa na Shabalala huwa na enjoy zaidi.
Bwana, nikakwambia Kapombe bwana, tunahitaji watu wawili wanaopiga cross upande wa kulia tofauti na Kapombe. Nani utakayemchagua?
Kwangu mimi naweza kusema labda kwa sasa hivi au kwa
Hata waliopo, hata ambao wametoka.
naweza kusema kwamba mimi naweza kumweka Juma Abduli. Vile vile naweza kumweka Nicholas Wadada.
Hivi Juma Abduli na Kapombe tunataka mtu mmoja atakatupigie cross. Wewe utamchagua yupi?
Shomari Kapombe.
Ulishakaa na Haruna Niyonzima?
Nishawahi kukaa naye.
Kitu gani ambacho unakumbuka mlishawahi kuzungumza na Haruna Niyonzima na mpaka leo huwa unakikumbuka sana hicho?
Naweza kusema tulikuwa tunazungumza vitu vingi, lakini kitu ambacho alichokuwa ananifurahisha zaidi kwa sababu jamani mcheshi na aliweza kuwa anakataa nisimuite Haruna Niyonzima nimuite yangu.
Okay. Sawa. Shomari Kapombe, kabla hujaja kwenye kiwanja cha mazoezi ile asubuhi, rutini yako inakuwaje mpaka unapoka?
Mimi huwa naamka mapema, nikiamka mapema huwa mimi mwenyewe nafanya activation yangu mimi mwenyewe. Baada hapo naenda kupata breakfast. Baada ya kuweza kupata breakfast na narudi na kuwa nimepumzika, lakini muda mwingi huwa naangalia movie.
Okay. Unaangalia sana movie. Movie gani ambazo unaangalia sana?
Mimi huwa napenda kuangalia series nyingi ambazo huwa zina ni keep me busy.
Nitajie mchezaji mvivu zaidi uliyewahi kaa naye camp. Yaani yeye mpaka umwamshe asubuhi, mpaka mvivu mvivu ambaye toka umeingia Simba ulishawahi kumwona. Sio lazima awepo sasa hivi.
Wachezaji wavivu kusema kweli sijawahi kukutana nao zaidi, nimekutana na watu wafanyaji kazi.
Okay. Nani ambaye umemkuta smart zaidi tangu umewahi kucheza Simba ukasema huyu jamaa very professional, wa kwanza kuamka, wa kwanza mazoezini, wa kwanza kula, yani
Ni Joshua Mutale.
Joash Onyango ni mtu serious sana. Okay. Nani ambaye akikosekana tu hapa kambini huwa mnajua
Fabrice Ngoma.
ni mtu wa masiara masiara, mwongo mwongo?
Mtu mongo mongo Aishi Manula.
Kitu gani ambacho watu wanatakiwa kujua kuhusu Shomari Kapombe ambacho hawakijui?
Naweza kusema kwamba kitu ambacho anatakiwa kukijua ni jamani yuko cool sana.
Okay. Bado mimi nakushukuru.